So guys, on our first list is Moya David, guys. Akona over 4 million. Yani 4.9, sasa tunaweza sema ni 5, almost 5 million. Wow. Na 6 na 61.2 million likes. Just imagine manze. So bio yake inasema surprise king for bookings, yeah, amepatia namba yake. So guys, content yake as you can see ni ya kudance, hiyo ma surprises, ma surprises. Watu wanampenda sana. Kwanza hii season ya Valentine's. Wow. So hii ndio content yake guys. Oh, yani the first one in Kenya. Oh, this is a really huge milestone this. And our second most followed person is Trisha Kale with 3.9 million followers and 75.9 million likes. What? But I think huyu sana na Moya David hizo followers zake. I think huyu hata ndo anafaa kuwa number 1. Kwa sababu hata ukiangalia ako na 75.9 million likes. Wa? I think huyu ndo number 1. But unajua watu wanasema ni Moya David. Maybe ako na followers mingi. Unajua hapa ni 3.9 hatuwezi ona huko mbele. So guys, huyu skit yake ni hizi tu skit ndogo ndogo. Alafu pia hatuwezi sahau the Nyash na the beauty. Me I think hiyo ndo watu wanapenda sana. Hiyo the Nyash and the beauty. Watu wengi wanasema ati oh sijui na plastic surgery, oh sijui nini. So I think that hiyo ndo inamweka anakuwa juu. Yaani mpaka amemshinda Azziad guys. What? Yes, I think Azziad pia hata ni kama anaishaisha. Hebu niambie hapo comment what you think. So guys, Njoki Murira is the third most followed person on TikTok. Na kitu ambao mnafaa note guys, watu ambao wanafollowiwa sana ni wanawake, na kwanza wanawake ambao wako na nyash specifically. Just imagine because of nyash, juu content yake yote ni nyash. Hakuna kitu cha maana kenye analitanga hapo kwa hiyo content yake ni nyash, na kuna 3.4 million. Kai, ndo the second most followed in the woman in TikTok. Akona over 22.6 million likes. What? Hey, that is massive. Hey, wasichana wanaonekana wana benefit sana huko TikTok. So guys, yani sijui kama niseme I'm disappointed or I'm surprised. Yani Azziad ndo ako fourth. So huyu ako na 3.2 million followers and 67.5 million likes. Can you imagine? Yani yeye ndo alikuwa number 1 manze. I wonder what happened. Kama mnajua hebu niambie hapo kwa comment. Lakini of late amekuwa na maishu mengi. Kuna sijui watu wanasema alimkopesha pesa au mabeshte zake. I think hii labda ndio imelead sana kwa downfall yake. Hebu niambieni hapo kwa comment what you think. And guys, on our fifth most followed person on TikTok, finally afadhali imekuwa mwanaume, wengine alikuwa tu wanawake tu. So ni Presenter Kai, ako na over 3 million followers. What? That's massive. Na ako na over 38.2 million likes. What? That's so big. So kenye ako major in hiyo content yake ni about kuuliza funny funny things, yani kuuliza kitu tu funny funny. Yeah, na plus pia anavalisha watu headphone waimbe. Yeah, vitu kama hizo. It's so funny guys. Alafu alisaidia Sammy Boy yule mwenye aliimba ile kuna changamoto, ile ngoma Guardian Angel. Alimsaidia go viral mpaka sasa yeye ni musician wakati wa ngoma na Guardian Angel. So guys, huyu anasaidia sana huyu. So yani amesaidia tu watu wengi sana. Alafu bado anasaidia watu wacheke. Wow, yani it's so amazing guys. Yani hiyo tuweza sema ni kama talanta yani. Juu mimi yani nasikia hata niko tu hizo video zake. And now on our sixth most followed person on TikTok ni Kolo Blue, akona 2.9 million followers and over 67.7 million likes. Yo, that's massive. So huyu ako major in dancing, yeah. Na kwa bio yake inasema nyota, visuality, creativity and calling. Nyota, anaonekana na nyota kweli hapo kwa kudance, kweli ameonyesha kweli. So huyo yani mambo yake yani huwa ni dancing tu. Yeah, na tuweza sema kweli ako talented sana. Yani wana dance vizuri yani. Yeah. And on the seven most followed person Ni Dennis Ombachi aka the Roaming Chef. So kwa bio yake ni the Olympian, self-taught chef, sportman. Hapo pia kuna TikTok top creator Africa 2022. Wow. Yeah, hiyo no, without a doubt. So hapa tebu tuangalie hiyo content yake ya kupika. Tebu kwanza leo tuangalie kenye anapika hapa. Alafu hiyo yani kitu ambayo anajulikana sana ni ile ya kusema vitu done done done. Hiyo anajulikana nao sana sana. And also on our eighth most followed person ni Flaco, ako na over 2.4 million followers. Aha, na ako na 43.7 million likes. So guys, yani unaweza imagine a comedian, yani ako mkubwa hivi. Yeah, hii ni pure talent hii guys. Hii ni pure talent. So bio yake inasema hivi: 3 million shall we? Yeah, in future my bro utafika tu. Please kama hujamfollow mfollow tufikishie 3 million. Haya, watch the playlist below, pick up your favorite. Yeah, kuna playlist hapo chini. So ndo bio yake venye nasema. So content yake yani ni ya skits na ako na different characters. Kwanza Mama Otis, hiyo ndo anajulikana nao sana. Alafu Otis pia Bakari pia ako na huyo sister yake anaitwa nani hata nimsahau jina. Alafu pia kuna huyo Baba Otis, yeah. Yani alafu pia kuna wale wazee wale babu na kukaa, yeah. So huyu guys ako really really talented guys. Wow. And now guys, siamini. Yani kusema ni the number 9 most followed person ni Official Kinuthia. Siamini guys, kwa sababu mtu ana talent kabisa. Yani yeye ni mwanaume anavaa kama msichana, hiyo ndo talent yake. So yani unaweza imagine, yani huyu ameshinda kina Telepark, yani watu ambao wako creative yani. But you know, yani kila mtu anatafuta ile clout. Mimi naona ni kama clout tu. Sasa huwezi sema kama ni gay ama si gay, but anyway, who am I to judge? So huyu ndo our 9 most followed person on TikTok na ako na 1.3 million followers. Hiyo ni nyingi. Alafu ako na over 46 million likes. So bio yake inasema African Queen. Aha, IG ni Official Kinuthia. Alafu ako na hizo sites za influencing. Wa? So huyu guys, hiyo ndo nini yake, yani mwanaume anavaa kama msichana, hiyo ndo content yake tu. But it's content. Ama niambie, hebu niambie hapo comment. And now guys, the most followed person on our top 10 list, yani mwenye ako namba 10 ni Telepark bro. Yeah, huyu ndo the best dancer manze. Sijui mtasema nini, lakini huyu ndo the goat. That's why he's the goat in dancing, kwa sababu yani dressing code safi, yani venye ana dance safi, yani the movement, yani creativity, yani nao ameiweka, si eti nini. Watu huwa wanamchongoa sijui ati anakanga kama monkey sijui nini, lakini cheki in term of content, hii content wise, hakuna mwenye anamfika hapa Kenya. So ako na over 1.1 million followers na ako na 31.3 million likes. Yo, that's huge manze. Haya, sasa hapa kwa bio yake inasema dancepreneur, fitness, lifestyle, aha, yeah, na hizo vitu zingine. So yeah. Yani mimi ukiniambia mimi, yani mtu ambaye yani anajua kudance hapa Kenya, definitely all the time ni Telepark bro. So guys, hebu niambieni hapo kwa comment, what do you think about the video?